NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Hiki kinachoendelea hapa, sisi kama serikali ya wilaya tunahitaji wawekezaji. Tunahitaji wawekezaji kwa namna zote, kwa sababu tunainua uchumi wa Chunya lakini na uchumi wa taifa kwa ujumla. Lakini tunatamani kuwa na wawekezaji ambao watafata utaratibu ambao utaweza kutunza mazingira na kuweza kuweka mzunguko mkubwa wa uchumi wa Chunya. Kwa mwekezaji kama huyu na kwa namna ambayo tunaona anafanya ni kama amekiuka taratibu ambazo alipaswa kuzifuata. Na ukiangalia mto huu, mto Zila, ni mto ambao unapeleka maji yake Ziwa Rukwa. Pasipokuwepo na tahadhari na ufuatiliaji mzuri, Ziwa Rukwa linakwenda kupotea, kwa sababu mto huu unaingiza maji mengi sana kwenye Ziwa Rukwa. Na kwa namna hii anavyofanya, ina maana mvua ikinyesha, kwa mujibu wa wataalamu wanavyoeleza, ina maana udongo wote huu utaporomoka kwenda kwenye Ziwa Rukwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nishauri, pamoja na kwamba tunahitaji wawekezaji, tunahitaji rasilimali ya dhahabu iliyoko hapa, lakini ashauriwe mwekezaji namna nzuri zaidi ya kutoa dhahabu hii, na kama itaonekana hana uwezo wa kutoa dhahabu kwa mazingira yake, mimi nilikuwa na shauri tuache kwanza mpaka tutakapokuwa na uwezo wa kupata mwekezaji ambaye anaweza kutumia teknolojia ambayo haitakuja kuathiri mtiririko mzima wa maji kutoka ziwa kwenda kwenye Ziwa Rukwa kutoka mto Zila. Kwa hiyo ni washauri wa wataalamu wamsaidie mwekezaji huyu. Ni kweli atakuwa amesimamishwa kwa sasa, lakini kama atapata namna nzuri zaidi ya uwekezaji na kupata dhahabu iliyoko hapa, sisi hatuna tatizo na wawekezaji, tunawakaribisha wawekezaji wote, lakini ni lazima mwekezaji ambaye anaweza kufuata taratibu na sheria na kuweka mazingira yakiwa salama. Maji yakipoteza mwelekeo hapa yatavamia vijiji vingine, tutakuwa na tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo tusiangalie tu kwenye upande wa uchumi, lakini tuangalie na maisha mengine ya wananchi na hasa vijiji ambapo mto huu unatiririka.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.